Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Hujambo na karibu tena katika kipindi cha Kilimo Kwanza, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kupata elimu na fursa mbalimbali zinazopatikana katika sekta hii ya kilimo, ufugaji na uvuvi hapa nchini. Kwa hiyo nikusihi ungane nami Scholastica Mazula, mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi hiki cha Kilimo Kwanza hapa TVE, lakini director wa kipindi hiki ni Omar Juma. Mtazamaji, kipindi hiki nikukumbushe tu kwamba kama nilivyokuahidi wiki iliyopita, huu ni mwendelezo wa kipindi kilichopita ambapo bado tuko na wadau hao wakuu wa ufugaji nchini. Nazungumzia kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO, tukiwa hapa jijini Dodoma kuona namna ambavyo wanachagiza kukuza na kuboresha shughuli za ufugaji hapa nchini. Wiki iliyopita mtazamaji, kama ambavyo uliona na kusikia, tulizungumza na Profesa Peter Lawrence Makenga Msofe ambaye yeye ni profesa wa tiba ya mifugo na ndiye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ranchi za Taifa inayojulikana zaidi kama NARCO, na alielezea vyema sana na kwa undani kampuni hii ambayo ni ya kibiashara lakini inamilikiwa kwa asilimia 100 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, kama unavyofahamu, mabadiliko ya tabia nchi ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili pia wafugaji. Ukame unaelezwa kuwa ni mambo yanayoathiri shughuli za ufugaji, ikielezwa idadi kubwa ya mifugo kuathirika na mingine kupoteza maisha. Wiki hii ni kukaribishe pamoja na mambo mengine, tuitupie macho moja ya ranchi za kampuni hiyo iliyopo wilayani Kongwa mkoani Dodoma, ambayo inajulikana kama ranchi ya Kongwa, na ambapo kwanza tunakutana na Bwana Elisa Binamungu. Yeye huyu ni meneja wa ranchi hii ya Kongwa ambaye anaeleza majukumu ya ranchi hiyo yenye ukubwa wa hekta 38,000 na jumla ya ng'ombe wapatao 13,106. Mtazamaji, ufugaji wa mifugo bila malisho, mifugo haiwezi kuzalisha au kupata uhai. Hivyo chakula ni muhimu kwa mifugo kama ilivyo kwa binadamu. Na chakula kikuu cha mifugo ni malisho kama vile nyasi, masalia ya mazao, miti, mikundekunde na kadhalika. Bwana Binamungu anaeleza kwamba ili kuweza kuwa na mifugo endelevu inategemea sana na uwepo wa malisho yenye uhakika na yanayofaa kulingana na mifugo husika.
Ranchi ya Kongwa ina ukubwa wa hekta 38,000. Ndani ya hekta 38,000 tuna jumla ya ng'ombe 13,106. Lakini hao ng'ombe 13,106 ili waweze kukua na tuweze kuwavuna na tuweze kuwa na mifugo endelevu inategemea na uwepo mzuri wa nyanda za malisho. Na ziko aina mbalimbali za malisho. Kwanza, katika makundi makubwa ya malisho kuna makundi makubwa mawili. Yapo malisho ambayo ni asili yanayoota yenyewe, lakini yapo malisho hayo hayo ya asili mengine yamekuwa improved, yamepandwa ili kuongeza ubora wa aina mbalimbali za malisho. Lakini kuna malisho haya ya kupanda kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa. Malisho ambayo ninazungumzia yanayofaa kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa ni kama malisho tunayoyaona hapa tulipo, malisho aina ya Juncao. Hii Juncao ni malisho, ni improved variety ya malisho aina ya elephant grass. Haya yanavumilia, yanaweza kavumilia hata ukame kwa kiasi fulani, japokuwa yanahitaji maji, lakini yanapatikana mengi ndani ya eneo dogo. Malisho haya aina ya Juncao ndani ya eka moja unaweza kuvuna zaidi ya tani 15 kwa wakati mmoja. Malisho haya kwa ng'ombe wa maziwa ndiyo malisho ambayo yanaweza kusaidia hata ng'ombe wao kuzalisha maziwa mengi ya kutosha, licha ya vyakula vingine vya ziada ambavyo vinaongezwa kwa ajili ya maziwa. Lakini tunayo malisho mengine ambayo yako tofauti na haya, kwa sababu haya uvunaji wake ni ya kukata, una chopu au unayakatakata alafu na kuwapelekea mifugo kulisha. Lakini yapo mengine ambayo yanavunwa yenyewe hayaendi juu sana kama haya. Miongoni mwa malisho hayo ni kama malisho ambayo tumeyafunga katika marobota madogo madogo, wengine wanaita berries kwa Kiingereza, lakini Kiswahili kina majina mengi tu, wengine wanasema marobota, wengine wanasema mikate. Kwa hiyo sisi haya tulionayo, japokuwa ni hayo tunayafunga kwenye marobota madogo madogo, Lakini majani mazuri ambayo yana lishe nzuri na yamefanyia utafiti. Tuna malisho ya asili yaliyoko hapa ambayo yanaitwa Cynodon. Ni Cynodon species, ziko nyingi nyingi, lakini kuna majani mengine yanaitwa Cenchrus au Cenchrus ciliaris. Ni majani ambayo yamedominate katika eneo hili na lishe yake ni nzuri kipindi cha mvua, lakini hata kipindi cha kiangazi. Sasa yale majani tunayavuna wakati yako katika hatua za kutoa maua, na yanavunwa katika hatua za kutoa maua ili kutunza viinilishe vya majani hayo. Majani hayo sisi tunayavuna na kufunga katika lile robota au mkate au bale. Manake robota moja lina uzito kati ya kilo 15 mpaka kilo 20. Majani hayo yanasaidia, kwa mfano kama kipindi hiki cha ukame. Tunafahamu sisi wote kipindi cha ukame majani mengi huwa yanakauka na yanaisha, na wakati mwingine yanachomwa na moto. Lakini yanapovunwa yanasaidia kulisha mifugo wakati wa kiangazi, wakati ule malisho hamna, kipindi hasa cha ukame. Lakini yanavunwa wakati bado yakiwa na viinilishe vyake. Ukiyavuna wakati yamekauka sana, yamezidi, yani maana yake yamebakiza ile miti miti badala ya majani, utakuwa unalisha tu, lakini lishe yake itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo bila malisho hakuna mifugo. Utakumbuka wakati wa kiangazi tunapoteza mifugo mingi kwa sababu ya malisho. Mifugo inakufa kwa sababu majani hamna. Lakini ukiwa umeyafunga yale majani na kuyahifadhi, yatapunguza hata upotevu wa mifugo wakati wa kiangazi kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, majani hayo yanafungwa kwenye hayo marobota kama mlivyoyaona, na baadaye yanahifadhiwa, yanaweka kwenye banda, yanakuja kulishwa baadaye wakati malisho yote hamna sasa kwenye eneo letu. Au wakati mwingine malisho hayo yamepotea, labda yamechomwa au yameisha yenyewe automatic, kwa sababu kadri jua linavyowaka yenyewe yanazidi kupukutika. Na kwa kawaida eneo hili linapata mvua moja tu, na kwa sababu linapata mvua moja na malisho yanayozalishwa ni ya wakati mmoja, ni tofauti na maeneo mengine ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka. Sasa kwa sababu mvua ni ya mara moja, usipoyavuna hayo malisho, maana yake yote yatapotea, na ukiwa umeyavuna, maana yake ndo ziada ya chakula cha mifugo wakati wa kiangazi. Kwa hiyo mifugo yetu hatuwezi kuitosheleza kwa malisho ambayo tumeyavuna. Mifugo yetu hiyo inatoshelezwa na malisho kama yako kwenye eneo letu, kwa sababu ng'ombe mmoja ili aweze kutunzwa vizuri, siku hizi wanasema kwamba anahitaji hekta 1.5 kwa mwaka, na wengine wanasema mpaka hekta 2 ya eneo kwa mwaka kwa ng'ombe mmoja asiyepungua kilo 250. Sasa utaangalia sasa hekta 1.5 hiyo ili iweze kumlisha ng'ombe kwa mwaka mzima inabidi iwe na malisho ya kutosha. Lakini kama haina malisho, maana yake huyo ng'ombe hawezi kukaa mwaka mzima akiwa na afya yake njema. Ndio maana tunavuna malisho, tunayahifadhi ili kupunguza hayo madhara wakati wa kiangazi. Wito wangu kwa wafugaji, kitu cha kwanza ni kuhakikisha tunatunza malisho yetu. Na ili uweze kutunza malisho, si ili mradi malisho yapo kwamba utayatunza, kwa sababu tuna ule ufugaji wa uria. Lazima tuangalie mifugo yetu tulionayo iendane na ukubwa wa eneo tulionalo. Ukiwa na mifugo mingi ndani ya eneo dogo, yale malisho yataisha haraka. Kwa hiyo mifugo yako itaathirika na mingine itakufa. Lakini kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, ninashauri wafugaji wote hapa nchini kuweka akiba ya malisho kwa ajili ya mifugo yao. Natambua kwamba si lazima kila mfugaji awe na vifaa vya kisasa. Unaweza kutumia vifaa hivi vya kawaida, yakavunwa majani kwa mikono, lakini yakafungwa kwenye maboksi na yakatunzwa ili baadaye yakasaidia kuokoa mifugo ili isife wakati wa kiangazi.
Mtazamaji, miongoni mwa majukumu ya NARCO ni pamoja na kuanzisha na kuendesha mashamba makubwa ya mifugo nchini. Na hapa tunakutana na Bwana Bwire Kafumu Mwijarubi ambaye yeye ni meneja wa uzalishaji na uendeshaji wa kampuni ya Ranchi za Taifa, akieleza majukumu yao makuu ya uzalishaji wa mifugo ikiwemo ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo.
Na hapa tuna ng'ombe, na idadi kubwa ya ng'ombe ni ng'ombe wa nyama aina ya Borani, lakini pia kuna mbuzi Na kondoo. Kwenye hawa borani ni ng'ombe ambao kwenye mashamba yetu 15 ambayo tunayamiliki tunazalisha borani, na hawa ng'ombe wameletwa miaka ya 70, wametokea Kenya na ni ng'ombe ambao ni maarufu sana kwenye hizi nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania, Uganda, Sudani, Ethiopia. Na huko nyuma tulikuwa tukiwazalisha kwenye shamba letu la West Kilimanjaro. Lilikuwa ndo shamba kubwa kwa ajili ya uzalishaji wa ng'ombe majike na madume, na baadaye tulikuwa tukiwasambaza kwenye ranchi nyingine kwa ajili ya kuendelea kuzaliana. Kwa hiyo kwenye shamba letu la Kongwa ni shamba ambalo ni kubwa, sio kwa eneo, lakini kwa shughuli ambazo zinafanyika hasa za uzalishaji, na ndilo shamba ambalo lina ng'ombe wengi kuliko mashamba mengine. Wakati tunaanza ile miaka ya make, kampuni ya Ranchi za Taifa kihistoria ilianza muda mrefu, miaka mingi, na kimsingi walianza wakiwa ng'ombe wachache, takriban ng'ombe 50 na zaidi, 50 plus. Lakini leo tunavyoongea tuna ng'ombe zaidi ya 18,000 kwenye mashamba yote. Uzalishaji unaofanyika hapa, asilimia kubwa ya ng'ombe wanazalishwa ni ng'ombe wa nyama aina ya borani. Kwa hiyo ili kundi unaloliona nyuma yangu ama mbele yako ni ng'ombe wa borani ambao wako kwenye rangi, wako weupe, wako weusi, wako wekundu. Kwa hiyo sehemu kubwa ya ng'ombe wanaozalishwa hapa ni borani. Ingawaje sasa wako ng'ombe ambao ni chotara pia wanazalishwa, lakini kwa kiwango kidogo. Nasema chotara kwa maana kwamba tunao majike ya borani, lakini tunapandisha kwa na madume ya Friesian. Friesian ni ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo anaweza akapanda kama dume ama tukatumia njia ya uhawilishwaji, ile wanaita artificial insemination. Kwa hiyo tunapata chotara ambaye anaweza akazalisha maziwa kidogo. Hawa tunao wachache sana kama 200 kwenye shamba hili. Changamoto zilizopo ni kuna mabadiliko ya tabia nchi. Huu ukanda wa kati hapa mara nyingi tunapata mvua moja kwa mwaka. Kwa hiyo ni changamoto moja kubwa, na ikitokea ni kwamba hali ya malisho, hali ya maji inakuwa ni shida. Na ng'ombe hao tunawafuga lazima wapate maji, wapate malisho. Lakini pia yako magonjwa ambayo yanajitokeza, lakini tunajitahidi kwa namna zote kuyakabili. Ziko chanjo, lakini pindi magonjwa yanapokuwa yamejitokeza tunafanya tiba. Chanjo ni kabla ya ugonjwa kujitokeza. Kwa hiyo tunakuwa na ratiba ya chanjo kwamba labda kuna ugonjwa fulani utatokea mwezi wa 8. Kwa hiyo tunawahi kabla ya ule ugonjwa hujajitokeza kwa maana ya chanjo. Kama vile ambavyo binadamu mtoto anapozaliwa kuna chanjo kadhaa ambazo anazipata ili kufanya mwili wake uwe na kinga ya magonjwa mbalimbali. Lakini pia tulikuwa nazo changamoto za vitendea kazi, lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wametuwezesha kupata vitendea kazi. Nafikiri umeviona kwenye makao makuu ya ranchi, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi tunayo mikate marobota ya malisho. Hiyo inafanyika ili sasa kujihami na mazingira ambayo nimeyasema ya hali ya hewa inapokuwa mbaya, ukame. Kwa hiyo tunakuwa tayari tumehifadhi chakula kwa ajili ya kukabiliana na mazingira hayo. Alama ni tafasiri ya mambo kadhaa. La kwanza ni utambulisho wa mmiliki, kwamba wafugaji wako wengi kwenye eneo kama hili, lakini alama tuliyoiweka kama ni chapa ya sikioni, ina maana hiyo ni alama ya NARCO. Lakini pia kuna wengine utaona wana alama ya kwenye sehemu ya paja, wamepigwa chapa ya moto, bado ni utambulisho. Lakini utaona wengine wamekatwa masikio, bado ni utambulisho wa kuonyesha kwamba hiyo ownership yuko kwenye NARCO, lakini pia shamba la Kongwa. Kwa hiyo huyu ng'ombe akitoka hapa akaenda kujichanganya na ng'ombe wengine, obviously atajulikana kwamba huyu ng'ombe kapotea ama kaibiwa, lakini mmiliki wake ni kampuni ya Ranchi za Taifa. Hawa borani wanakuwa na pembe. Tunapokuwa tunafanya weaning, kile kitendo cha kuachisha kunyonya, pale uwaga tunatoa zile pembe, tunazitoa ili asipate maumivu makubwa, kwa sababu ukitoa akishakomaa maana yake ni kwamba unamsababishia kidonda, lakini pia unaweza kumpa madhara mengine ya kiafya. Kwa hiyo wanakuwa wako wenye pembe na wako wasio na pembe.
Kwa hiyo hapa ulivyoona wengi waga tunafanya hiyo wanaita kuondoa, tunaondoa, tunakata pembe zile katika umri mdogo. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unaona sehemu ya pembe iko kama nundu tu, haina pembe, lakini pembe imeshang'olewa.
Mtazamaji, utamu wa nyama bwana usikie tu, lakini utamu wa nyama bora yenye viwango hapo ni lazima ikushawishi kuiandaa kwa mapishi mengi sana, na zile kauli za itie ndimu nyingi hutazisikia. Nyama ikiwa bora inajipika yenyewe. Unaambiwa kwamba nyama ya Kongwa si ya kusimuliwa. Sasa mtazamaji, kauli hizi zilitusukuma kutaka kuiona na kuijua zaidi, kwani ina utofauti gani na zingine? Na hili ndio lilikuwa swali langu. Tunakutana na Bi Tumaini Luvanda, yeye ni mtumishi wa kampuni hii ya Ranchi za Taifa NARCO. Anaeleza kuhusiana na bidhaa yao inayojulikana kama Kongwa Beef.
Product yetu ya Kongwa Beef. Kongwa Beef ndo jina ambalo linatubeba kibiashara. Ukisema Kongwa Beef basi unazungumzia kampuni ya Ranchi za Taifa. Sisi ni wazalishaji wa nyama yenye ubora na viwango vya kimataifa. Tunazalisha nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, lakini pia tuna kondoo. Naomba nielezee kwa kifupi sana kuhusu ubora wa bidhaa yetu ya Kongwa Beef ambayo tunaiandaa pale kampuni ya Ranchi za Taifa. Nyama yetu kwanza ni halal. Nikisema halal nafikiri watumiaji wa nyama wananielewa. Kwa hiyo tumezingatia viwango ambavyo vinahitajika kwa watumiaji mbalimbali. Kwa hiyo yule ambaye anataka kuona ubora wa hivyo viwango vya halal tumevizingatia katika bidhaa yetu. Lakini pia nyama yetu ina ladha ya kipekee. Naweza nikasema mimi ni mtumiaji wa nyama ya Kongwa Beef. Kabla ya hapo nilikuwa nanunua bucha mbalimbali. Lakini si tu kwamba napigia debe na kualika na wewe ambaye hujawahi kutumia Kongwa Beef uje ujaribu. Ina ladha ya kipekee, tunaita riha, ina harufu nzuri. Yaani ukipika nyama ya Kongwa Beef hata jirani yako atajua kuna nyama inapikwa nyumba ya pili. Lakini nyama yetu pia ni laini, kwa maana kwamba hata nishati utakayoitumia kama ni gesi ama ni mkaa ama ni kuni ama ni umeme, utatumia kwa kiwango kidogo sana kwa sababu ni laini na therefore inaiva haraka. Lakini nyama yetu pia imezingatia viwango vya watumiaji. Kabla tujapeleka nyama katika soko, tunazingatia vile viwango. Hatuwezi kukuletea mtumiaji nyama ambayo mnyama yule ametoka kutibiwa ama alikuwa na shida mbalimbali za kiafya. Hatuchinji kwa sababu mnyama amechoka matumizi yake. Tunakuletea kiwango ambacho wewe utaridhika nacho, lakini pia kitalinda afya yako. Kwa hiyo kama mnyama ametibiwa ama ana shida yoyote ya kiafya, hatuwezi kupeleka hiyo nyama katika soko. Kwa hiyo tunazingatia hivyo vitu. Lakini pia ina virutubisho vinavyotakiwa. Tunavyoandaa wanyama wetu, chakula wanachopewa kinasababisha kwamba nyama yetu inakuwa na madini ya kutosha na protini ya kutosha kwa ajili ya watumiaji. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema kwa kifupi ndio sifa za nyama yetu ya Kongwa Beef. Tunakualika na wewe ambaye hujawahi kutumia uje ujaribu. Duka letu liko hapa maeneo yanaitwa Miuji, inaitazamana na Pizzeria, barabara kwenda kwa Waziri Mkuu. Duka liko hapo, duka bora kabisa, lina viwango vya kimataifa. Karibuni sana. Kwa kawaida nyama salama kwa matumizi ya binadamu ni ile ambayo imewekwa kwenye chila, imening'inizwa kwa muda wa at least masaa 24. Kwa hiyo damu ile imechuruzika. Na sisi pale kampuni ya Ranchi za Taifa tunazingatia hivyo viwango kwamba wanyama wetu wakichinjwa wanawekwa kwenye chila kwa masaa at least 24. Baada ya hapo ndipo nyama inapelekwa kwa ajili ya watumiaji.
Da, Bi Tumaini amenitamanisha nyama choma na kitu cha baridi. Raha sana mtazamaji. Lakini yote haya yanaweza kufanyika na kuwa na tija endapo tu kutakuwa na soko la bidhaa husika lenye uhakika, kwa kuwa kuridhika kwa wateja ni sehemu muhimu sana ya uzalishaji. Na katika kulijua hilo, tunazungumza na meneja masoko wa NARCO Bwana Deo Mnyeki Swai, akieleza aina ya bidhaa wanazoziuza, lakini pia shughuli nyingine zinazosimamiwa na idara hiyo ya masoko.
Katika idara yetu ya masoko tunasimamia masoko ya bidhaa zetu zote. Tuna bidhaa mbalimbali ambazo tunaziuza kwa wananchi, na kwa sasa bidhaa ambazo zipo sokoni tuna nyama ya ng'ombe ambayo ni Kongwa Beef, lakini pia tuna bidhaa ambayo tunatoa promotion kwa ajili ya sikukuu za Idi kwa kuuza, kwa sababu sikukuu ya Idi inayokuja ni sikukuu ya kuchinja. Hivyo tumeamua kutoa promotion kwa wananchi kwa kuwauzia mbuzi na kondoo kwa bei ya promotion katika kipindi hichi cha Idi. Lakini pia tunauza mitamba au ng'ombe majike kwa ajili ya wafugaji ambao wanataka kuboresha vizazi vya ng'ombe wale ambao wanafuga wa asili. Lakini pia tunauza madume ya ng'ombe kwa sababu hiyo hiyo ya kuboresha vizazi vya ng'ombe. Lakini vile vile kampuni ya Ranchi za Taifa huwa tuna farasi ambao pia tunauza. Kwa hiyo kwa wahitaji wote wale wa farasi, farasi wanapatikana katika kampuni ya Ranchi za Taifa kwa bei nzuri. Lakini hivyo hivyo pia kutokana na hali ya ukame na hali ya malisho kwa sababu ya kubadilika kwa tabia nchi, kampuni ya Ranchi ya Taifa inazalisha malisho na kuyatunza na kuyauza kwa wananchi wanaohitaji katika kipindi mbalimbali. Kwa hiyo tuna malisho ya kutosha ambayo tumezalisha na tunawauzia wananchi. Kwa kifupi, hizo ndo bidhaa ambazo tunazo kama Ranchi ya Taifa. Mauzo yetu, kwa mfano mauzo ya nyama Kongwa Beef, huwa tunauza, tuna selling point zetu, tuna mabucha katika mikoa mbalimbali. Tunalo bucha katika mkoa wa Dodoma, eneo la Area C. Tunalo bucha katika mkoa wa Morogoro, maeneo ya kama unaelekea Morogoro mjini. Tuna bucha Dar es Salaam, Nkrumah pale. Lakini pia tuna bucha West Kilimanjaro. Kwa hiyo tuna mabucha eneo la Sia lile. Kwa hiyo tuna mabucha mbalimbali ambapo bidhaa zetu kama nyama zinapatikana huko. Lakini mteja anayohitaji kupata nyama kutoka kwetu anaweza kuwasiliana na NARCO idara ya masoko moja kwa moja na akaeleza mahali alipo na akapata bidhaa zetu. Kwa bidhaa zetu kama za ng'ombe ambao tunauza wa uzalishaji, huwa tunauza kwa matukio maalum kwa sababu sio kipindi chote tunauza. Kwa mfano kipindi hichi tunachoelekea sikukuu za Sabasaba, huwa tunauza, tunaweka stoku, na kwa sasa hivi tuna mitamba 1000 ambayo tunategemea tuiuze kipindi hichi cha Sabasaba na Nane Nane. Lakini kwa kipindi kingine mhitaji anaweza kuwa akahitaji ng'ombe madume au majike kwa ajili ya kufuga, anaweza kuwasiliana nasi na sisi tukamweleza ambao tuko nao kwa ajili ya sokoni. Lakini pia kwa kipindi hichi tuna ng'ombe wale F1 ambao ni maalum kwa ajili ya maziwa, ambao pia tunao majike ambayo tunayauza. Saa ingine mtu anataka aje afanye kitu hapo kwa papo ambapo anaona kama anachelewa kidogo. Lakini changamoto zingine tulizonazo za kwenye mauzo ni taarifa kwa wateja. Yaani wateja wanahitaji bidhaa zetu kwa wingi sana, lakini wanakuwa wamekosa mawasiliano ambayo yanaweza kuwafanya wapate bidhaa hizo kwa urahisi. Sasa hivi tumeamua kuja kwenye vyombo vya habari na media ili kuwaonyesha Watanzania zile changamoto walizokuwa nazo za kupata bidhaa hizi ambazo nazielezea katika kipindi hichi, ni kwamba sasa hivi wanaweza kuzipata kiurahisi sana kwa kufanya mawasiliano na sisi. Mkakati wetu wa kwanza ni kuhakikisha taarifa zetu zinawafikia wananchi wengi zaidi. Lakini mkakati mwingine ni kuhakikisha wananchi hao watapata huduma kwa wakati, kwamba pale watakapohitaji huduma zetu watazipata papo papo kwa wakati bila usumbufu wowote. Lakini pia wananchi tunapenda watambue kwamba tuna huduma zenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hawana haja ya kuhangaika kutafuta huduma. Huduma ambazo sisi tunazitoa zina ubora wa hali ya juu.
Kwa mara nyingine tena, mtazamaji, mwenyeji wetu mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ranchi za Taifa Profesa Peter Lawrence Makenga Msofe, ambaye yeye ni profesa wa tiba ya mifugo.
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba kwanza waiamini kampuni yao, kwamba hii kampuni ni kampuni ambayo ni ya serikali, kwa hiyo ni kampuni yao, wasiihujumu wala wasiruhusu watu wengine waihujumu kampuni hii. La pili, kuna watu ambao tumewapangisha katika vitalu vyetu, na wakumbusha tu kwamba watimize wajibu wao. Kama ni kulipa kodi ya pango, walipe kodi ya pango kwa wakati. Kama ni kulinda maeneo ya mipaka ya vitalu vyao, walinde maeneo ya mipaka ya vitalu vyao. Wasikodishe watu kwenye vitalu, wasifanye shughuli zingine nje ya zile zilizokubaliwa katika mikataba yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikerwa sana alipokwenda katika ranchi ya Usangu kule Mbeya, alipopata taarifa kwamba kuna watu wamebadilisha matumizi ya ile ardhi, wanalima mpunga badala ya ufugaji. Na alisema wazi wazi kabisa kwamba serikali haitavumilia kwa sababu serikali imetenga yale maeneo kwa ajili Ya ufugaji. Kwa mimi nawakumbusha Watanzania kwamba kama umepata eneo la ufugaji ndani ya ranchi za taifa, litunze, litumie kama ambavyo mlikubaliana katika mkataba. Lakini la mwisho kabisa ni kwamba NARCO tumerudi, twenzetu tukafuge kibiashara.
Kauli mbiu ya NARCO inasema, NARCO imerudi, twende zetu tukafuge kibiashara. Na hii ndo dhana ambayo inasisitizwa mara nyingi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapofuga kibiashara, tunapolima kibiashara ni fursa nyingine ya kiuchumi, lakini pia ni fursa kwa vijana kujipatia ajira badala ya kutegemea ajira za kuajiriwa katika taasisi mbalimbali kwa umma ama sekta binafsi. Kipindi cha Kilimo Kwanza kinaishukuru sana kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO kupitia kwa mkurugenzi wake mkuu Profesa Peter Msofe kwa ushirikiano waliotoa kwa timu nzima ya kipindi cha Kilimo Kwanza hapa Dodoma. Kama una maoni, mawazo, mchango kuhusiana na kipindi cha Kilimo Kwanza, tutumie ujumbe wako kupitia namba yetu ya simu, na hapa nasisitiza ni ujumbe mfupi tu na sio kupiga simu. Ni 0627192872, 0627192872. Nakusihi sana uendelee kufuatilia vipindi vyetu hapa TVE. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Scholastica Mazula, mkulima mwenzangu, tukalime kibiashara.